Kwa hiyo kwa kujua vipaji maalum lakini na ufinyu wa nafasi kwenye sekondari za kawaida, nikasema hapana, tuibue wanawake wanasayansi, na ndio maana shule hizi zimejengwa. Kazi yenu watoto wangu ni kusoma kwa bidii, kuonesha vipaji vyenu. Hapo ndio mtatoka madaktari, hapo mtatoka mainjinia wa kila aina, wa kila fani, hapo mtatoka watu wote wa sayansi zote zitatoka kwenye shule hii. Lakini hata wanasiasa, sayansi, siasa nayo ni sayansi, hata wanasiasa watatoka hapo hapo mlipo nyie. Hatujui nani kamwandikia nini katika safari yake ya maisha. Nachowaomba, someni sana, someni kwa bidii. Changamoto zozote zile mlizo nazo tunajitahidi ziondoke ili mpate wasaa.